Ule msemo wa kwamba usimkatie mtu tamaa na wala usimchukulie mtu poa, lakini pia Waswahili hao hao wakaongezea kwamba usikate wala kukatishwa tamaa. Huu ni mchongo ambao umedhihirisha rasmi kutoka kwa mshikaji ambaye anatokea nchini Tanzania. Kwa sasa amekuwa na Brand the World, anafanya mishe zake katika mataifa mbalimbali duniani. Alianza kama mwigizaji wa maudhui ya comedy, watu kama walikuwa na mwandaleti hivi kibongobongo, lakini stili alichungulia fursa na akaona huu ni mchongo ambao unaweza ukamfikisha kwenye sehemu ambayo yeye anawishi kufika. Na vitu ambavyo alivyovifanya ni kubadilisha tu kutoka kwenye comedy na kuja kwenye masuala ya kufanya content ambazo zinahusu maudhui ya dancing. Jamaa anaitwa Jaymondi, ni Mtanzania ambaye mpaka hivi sasa kwenye YouTube ameshapandisha video 922, ana subscribers milioni 6.7. Jamaa alijiunga rasmi kwenye jukwaa hili la YouTube mnamo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2014, na mpaka hivi sasa tayari ana subscribers hizo milioni 6.7. Lakini cha kushangaza ni namba kubwa ya views kwenye jukwaa hilo. Toka amejiunga mpaka hivi sasa ana takriban miaka 11, ana views bilioni 5 milioni 631 laki 9 na 25. Oya, mshikaji anaweza kuwa ni mmoja kati ya Watanzania ambao wanaongoza kwenye upande wa numbers kwa upande wa YouTube kutoka mwaka 2014 mpaka hivi sasa 2025. Anaitwa Jaymondi. Usimchukulie mtu poa na wala usimkatie mtu tamaa. It's your boy Sir Side aka the baddest presenter Mr Informer, na hii ni moja kati ya information ambayo nimekujuza. Pengine ulikuwa uelewi au uelewi kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Jaymondi.